Milimani imemwachilia kwa dhamana mwanaharakati Edwin Kiama anayetuhumiwa kwa kebei Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kiama ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 huku mahakama hiyo ikimwamuru kutotumia mitandao ya kijamii na kujisalimisha kwa maafisa wa upelelezi kila siku kwa uchunguzi zaidi. Hapo jana upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kuzidi kumzuilia mshukiwa kwa siku 14 ili kufanya uchunguzi zaidi kwa madai kuwa mshukiwa alihusika na utumizi mbaya wa mtandao kinyume na sheria na kwa huenda anahusika na watu wengine ambao kitengo cha DCI kinawasaka. Kiama alikamatwa siku ya Jumanne kwa madai ya kuweka mabango ya kuwakejeli Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Na tukiachana ya mahakamani ni kwamba kamishna wa kaunti ya Nandi Geoffrey Omoding ameonya wakazi dhidi ya mapuuza masharti yaliyotolewa kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Omoding amesema kuwa baadhi ya wakazi wakiwemo wahudumu wa matatu, wafanyabiashara sokoni, waombolezaji na hata wahudumu bodaboda wameonekana kulegeza kamba licha ya kuongezeka kwa visa vya COVID-19. Akizungumza mjini Kapsabet, Omoding alidokeza kuwa maafisa wa afya na wa usalama wataandaa msako kwenye magari ya umma na kuwatia mbaroni wote watakaopatikana wakikiuka sheria.
Naona ni nil. We are recording an average of 20 cases of infection every day, and this is really worrying. And I want to appeal to our people in Nandi to take this pandemic very seriously. We are losing many people almost on a daily basis. You find people have lost their lives. We want to ensure that those people who do not adhere the presidential directive on the containment measures are punished.
Naam, na tukiachana kwamba tayari rais